Crazy Rocket now available on PMBet.
Kubwa kuliko ya kwetu. Twende kimataifa. Kimataifa katika mechi sita tulizocheza, yeye amecheza mechi sita. Umeelewa eh? Amecheza mechi sita. Amecheza mechi sita. Katika mechi sita alizocheza ameshinda mechi mbili, amesuruhu mechi tatu, amefungwa mechi moja. Lakini Simba ameshinda mechi nne, amesuruhu mechi moja, amefungwa moja. Magoli ya kufunga Simba kashinda magoli 8, karuhusu 4. Kwa hiyo sisi tuna positive 4, lakini yeye ameruhusu goli 10, ameshinda goli 6. Kwa hiyo ana negative 4. Kwa hiyo moja kwa moja unaona forward ya Simba ni bora kuliko forward ya Stellenbosch. Na beki ya Simba ni bora kwenye uzuiaji kuliko ukija clean sheet. Clean sheet golikipa wetu ana clean sheet nyingi kuliko golikipa wao. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa katika ball statistics zinazungumza hivyo. Matokeo ya uwanjani ni dakika 90. Lakini ukija katika statistics mpira unazungumzwa vipi? Huo ndo mpira kati ya Stellenbosch na nini. Ukienda ukanda wa unafu, Simba ukanda wa unafu amekutana na timu tatu. Si umeelewa? Yaani msimu mpaka sasa hivi Simba amekutana na timu tatu ukanda wa unafu, kazipiga zote. Lakini yeye ukanda wa unafu amekutana na timu hizi, ukanda wa kaskazini amecheza na timu mbili. Kacheza na Berkane ambaye amempiga nje ndani. Kakutana na huyu nani Zamalek ndo ameenda ametoa naye sare moja, amembatisha moja. Lakini Simba amekutana na Klabu Constantine hapa tumempiga 2-0. Tumekutana na SF Action tumempiga hapa goli 2 na kwao tukampiga tena. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana Simba ni timu ambayo ukanda wa kaskazini hakuna hata timu moja ambayo inaamua kukutana na Simba. Kuanzia huyo hao waliokuwa namba 1, namba 2 wote. Ina maana sisi tutatengeneza standard ya kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Na hii aliiongea mwenyewe Mo kwamba I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with the big 5 club barani Afrika. Hii aliongea boss. Na sasa hivi kweli inatamalaki tofauti na wenzetu au upande wa pili. Upande wa pili mpaka sasa hivi standard hiyo hawana. Yaani pamoja na ubora wao wote wanaosema wao bora. Umeelewa?
Upande wa pili yani Stellenbosch.
Yaani upande wa pili wa majani majani ya kijani na njano wanakuambia wana stand hawaja mpaka sasa hivi hawajaweka standard ya kucheza na klabu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Lakini Simba tushaweka hiyo standard. Yaani sasa hivi Simba haistuki. Ukimleta namba 1 tunaruka naye, namba 2 tunaruka naye, namba 3 yoyote barani Afrika. Kwa hiyo sisi tuna standard kubwa. Ukienda kwenye renki sisi nafasi ya 4, wao nafasi ya 22 kwenye renki ya CAF, wana pointi 22.
Nani Stellenbosch.
Sisi tuna pointi 43 Stellenbosch. Kwa hiyo kila kitu tumewazidi. Lakini sio kama tunawadharau, hizo ni statistics ambazo zinafanya zinazungumzwa kuanzia kwenye ligi yao, kwenye ligi hawatuwezi, na ukija kwenye mashindano ya kimataifa bado hawatuwezi, na ukija kwenye renki vile vile hawatuwezi. Sisi ni timu yani ni miongoni mwa timu 5 barani Afrika, ni watoto watano wa CAF. Sisi tumo. Umeelewa? Si umeelewa?
Sasa unadhani mpango sahihi sasa wa kuingia kwenye mchezo, kwa sababu hizo umetaja namba, kuna vitu vingi, lakini bado kuna dakika 90 nyingine. Unafikiri mpango sahihi kwa wewe unapotazama kwamba hiki ndicho ambacho kinaweza kuwa bora zaidi kuingia nacho dhidi ya Stellenbosch leo?
Mimi nina profesa, sawa, na elimu yangu ndogo sana, siwezi nikaingia elimu ya Fadlu. Kwa hiyo mipango anayo mwalimu. Yaani mwalimu yeye ndo anaelewa leo aanze na nani, aingie na nani, aingie na mfumo upi. Yaani kutokana na mahitaji. What we want, we want 3 goal plus. Ndio tunazozihitaji sisi. Kwa hiyo mpango sasa anaojua yeye ataingiaje. Si umeelewa? Lakini sisi tunahitaji goli 3 kuendelea wapi? Kuendelea mbele.
Kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwenye eneo la ushambuliaji yote atakayecheza ni mchezaji wa Simba. Akianza Ateba ni mchezaji wa Simba, akianza Mukwala ni mchezaji wa Simba. Yoyote nategemea sasa mwalimu anaenda na plan ipi. Akitaka kuchezesha double striker it's okay, atachezesha double striker kwa sababu uhitaji wa magoli mengi tunahitaji.
Bibi, taharuki kubwa, kila anapocheza Simba lazima mvua inyeshe. Tatizo ni lipi hasa?
Hichi ni kipindi cha mvua, tuache ushirikina, sisi sio wale bwana. Umeelewa eh? Sisi sio wale waogopa mbuzi. Si umeelewa? Sisi sio wale waogopa mbuzi, hatuko kushirikina.
Kwani nao wapo?
Hichi ni kipindi cha masika.
Safari nao wapo mbuzi.
Umeelewa? Hakuna mbuzi, mbuzi si mnyama.
Nasikia wapo, mmekuja nao wazee, mmekuja nao.
Hawazee wa Simba sasa kwa nini wasije?
Mmekuja na mbuzi pia.
Mbuzi si mnyama. Wewe ukiogopa mbuzi unatafuta. Hata kama mbuzi unamuogopa, ukikutana na simba mwenyewe itakuwa. Si unaweza ukajinyea.
Bana GB, kwa hapa tulipofikia, klabu ya Simba inawakilisha nchi ikiwa nafasi ya nne barani Afrika. Umesema kuna somo lolote?
Sio nimesema lenki za CAF ndo zinazungumza hivi.
Yes, nambari 4 Afrika. Kuna somo linatakiwa vilabu vingine vya nchi na ukanda wetu kujifunza kwa Simba.
Kama sisi tulivyoanza kujifunza kwa TP yangu ya Bedi Mazembe. Sawa eh? Bosi wetu alitoka wakati anaanza uwekezaji akaenda mpaka kwa Katumbi akajifunza. Sasa wewe usije ukakaa dirishani. Yaani mwalimu anafundisha hesabu darasani, wewe yani unachungulia kupitia dirishani. Wewe unataka kujifunza kupitia dirishani. Kujifunza kiujanja ujanja uwezo ukapata somo lililokuwa sahihi. Sisi bado ni walimu wa nini? Wa mpira nchi hii. Kwa hiyo wanatakiwa waje wajifunze.
Kwa Yanga pia anatakiwa achukue hichi kitu.
Wanatakiwa wajifunze. Hivi Yanga mbona angekuwa amejifunza vizuri, angekuwa ametulia darasani akajifunza vizuri, ile mechi na MC Alger ingemshinda ile.
Mtoro darasani yule.
Hivi yule mtoto darasani, kwa sababu unajua Mungu ni wa ajabu sana. Alituletea timu mbili zote zinatoka katika ligi moja. Alituletea MC Alger, akatuletea Klabu Constantine. Klabu Constantine ilikuwa nafasi ya pili kwenye ligi ya Algeria. MC Alger alikuwa anashika nafasi ya 4, afu wote tukaletewa. Huyu anacheza na Yanga klabu bingwa, huyu anacheza na Simba shirikisho. Simba alimfanya nini yule Klabu Constantine? Sijui umeelewa? Na ukiangalia yani football format walizocheza zote wamecheza, walikuwa wanacheza na mabeki sita nyuma. Lakini Yanga alishindwa kufungwa, Yanga alishindwa at least hata kuingia ndani ya box alishindwa. Lakini Simba tumeingia na tumewafunga goli mbili na tumewapigia mpira mwingi. Kwa hiyo ina maana ile mechi kama ndo angekuwa Simba kakabidhiwa, yani ingekuwa tuna ushirikiano kwamba bwana hii mechi bwana inaomba kakaangu wewe ucheze wewe. Umeelewa? Sisi yule tungemshughulikia mapema, lakini wameshindwa kutafuta hata goli moja. Kwa hiyo ina maana kuna somo wanatakiwa walipate, kwa sababu when we talk about what CAF Champions, lazima unakuwa on the pitch na out of the pitch. Lazima ujue mechi nje ya uwanja anachezwaje na ndani ya uwanja anachezwaje. Maandalizi ya home mechi yanakuwaje, maandalizi ya away mechi yanakuwaje. Sasa hivi vitu vinakuwa unatakiwa uje ndani ujifunze. Sio unakaa dirishani, mara umemnunua Manara, mara umemnunua Senzo, mara umwaibaki na Mkude, mara umwaibaki na Okra Magic, mara umemchukua Chama, bado uwezo ukajifunza, kwa sababu hata hawa nao walikuwa huko ndani under instruction. Kwa hiyo njoo huku upate instruction, kwa sababu kila kinachotengenezwa kina kitabu chake cha instruction.